Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.
Yesu ilepunyeki nanu. Yesu apa mekirikino. Intukuru irmang'ati oojo madumunye. Yesu ilepunyeki nanu. Yesu ilepunyeki nanu. Yesu apa mekirikino. Intukuru irmang'ati oojo madumunye. Yesu ilepunyeki nanu.
Yesu laitanapaki toonaipuko inono. Yesu laitanapaki toonaipuko inono. Yesu laitanapaki peyie eshipayu oltau lai. Yesu laitanapaki toonaipuko inono. Yesu laitanapaki toonaipuko inono. Yesu laitanapaki toonaipuko inono. Yesu laitanapaki peyie eshipayu oltau lai. Yesu laitanapaki toonaipuko inono. Obaba lai Yesu tang'amakaki nanu enkomono ai tenkop papa lai Yesu lai amu tenekigirakino nanu iyie nekwet irmang'ati lainei Papa Yesu medol ninche kinotoi tenkoitoi nekim Papa lai Yesu paibokie nanu enkop.
Yesu laitanapaki toonaipuko Yesu laitanapaki toonaipuko Yesu laitanapaki peyie eshipayu oltau lai.
Iye Baba. Iye Yesu.
Yesu laitanapaki toonaipuko inono. Yesu laitanapaki toonaipuko Yesu laitanapaki toonaipuko Yesu laitanapaki peyie eshipayu oltau lai.
Iye Yesu. Iye Baba.
Yesu laitanapaki toonaipuko inono.
Yeyo lai Baba lai itaramata nanu tenakop Baba Yesu nitimira nkishu inonok Baba kiramatita nanu tenkop Baba lai arasayaki tamanayie atamanaita nanu irmang'ati tooncho pookin Baba lai Yesu arasayia mayiana mpapa lai nimayian sinye yeyio lai etonita itobirita ninye isiaitin inonok Papa lai arasayia migira ninye amu tenigira nelau eretoto.
Yesu laitanapaki toonaipuko Yesu laitanapaki toonaipuko Yesu laitanapaki peyie eshipayu oltau lai.
Iye Baba. Iye Yesu.
Yesu laitanapaki toonaipuko inono. Yesu laitanapaki toonaipuko Yesu laitanapaki toonaipuko Yesu laitanapaki peyie eshipayu oltau lai.
Iye Yesu. Iye Baba.
Yesu laitanapaki toonaipuko inono.
Awali ya yote nichukue nafasi kuwakaribisha ninyi nyote. Karibuni sana, waliotoka mbali na waliotoka karibu, walioalikwa rasmi na waliokuja wote.
Tuliofika hapa wote tunalo jina moja, kwamba sisi sote tu wageni rasmi katika hafla hii. Bwana asifiwe. Basi mimi nisichukue muda mrefu, naomba nifungue uimbaji huu kwa kutumia neno la Mungu kutoka Zaburi ile ya 47, Zaburi ya 47 mstari wa 6 na ule mstari wa 7. Ni mistari miwili tu. Zaburi ya 47 mstari ule wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema: Mwimbieni Mungu, naam, imbeni. Mwimbieni mfalme wetu, naam, imbeni. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Neno hili nimelichagua, lilikuwa lina maana kubwa. Sehemu kubwa nimeona, ili nisiongee mengi mkasahau. Jambo la kwanza, tunaimba, tumeambiwa tuimbe, tumwimbie Mungu kwa sababu Mungu ndiye mfalme, ndiye muumbaji wetu, ndio Mungu wetu. Ni jambo la kwanza, sina haja kutafsiri sana. Jambo la pili, anasema tuimbe kwa akili, sio kuimba tu ovyo ovyo. Tuimbe kwa akili, yaani tuimbe tumetafakari vizuri na tumetengeneza wimbo vizuri. Maana yake wimbo ungelikuwa hujatengenezwa ukapangiliwa vizuri, tusingekusanyika hapa. Kwa hiyo tunahitaji kuimba kwa akili, ndio neno la Mungu linasema. Bwana asifiwe. Na kuna watu wengine ambao ukisoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 anasema hivi, tuimbe kwa akili lakini tuimbe kwa roho. Haina haja kufungua, najua mnafahamu maelekezo hayo. Tuimbe kwa roho. Lakini tunapoimba kwa roho, maana yake huwezi kuimba kwa roho pasipo maombi. Kuna nyimbo zingine zikiimbwa leo zimeisha. Yaani zikiimbwa wiki mbili tatu hakuna mtu anataka kusikiliza tena. Lakini kuna nyimbo zikiimbwa, kuna nyimbo ziliimbwa wakati ule tulikuwa watoto, lakini bado mpaka leo nyimbo zile ni mpya. Kwa sababu gani? Nyimbo ambazo zimeimbwa kwa akili, alafu watu wakaimba kwa roho, zile nyimbo zinakuwa na nguvu. Na unapoimba kwa akili na kwa roho, maana yake tunaambiwa kwamba unapoimba kwa akili umeutengeneza wimbo umekuwa mzuri. Lakini unapoimba kwa roho ni kwamba umemkabidhi Mungu zile nyimbo na zimepata nguvu ya kimungu. Ukiimba kwa sababu ya biashara zinapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiimba kwa sababu ya biashara zinapotea. Ukiimba kwa sababu ya kufurahisha watu zinapotea. Lakini ukiimba kwa sababu ya kumtukuza Mungu, Mungu zile zinadumu kizazi hata baada ya kizazi. Na nitaimba mpaka lini? Nimalizie nyimbo. Kati ya kazi ambayo itabaki duniani ni uimbaji. Hakuna kitu kingine kitabaki, kazi zingine zote zitaisha. Kilimo kitaisha, ufugaji utaisha, ujenzi utaisha, lakini uimbaji utadumu milele. Na kazi ambayo tutaenda kufanya kule mbinguni ni kumwimbia Bwana. Biblia inasema hivyo. Namkumbuka mzee mmoja hapa Monduli. Hata nikimtaja alikuwa anaitwa Bwana Shamba au anaitwa Philemon. Hata kama kuna ndugu zake hapo watakuwa watanikumbuka, watakumbuka. Huyu mzee nilikwenda kumshirikisha chakula cha Bwana. Alikuwa ni mgonjwa. Tumeshiriki, akaniambia, mwinjili, naomba kabla hujafanya sala kumalizia, naomba niimbe wimbo mmoja. Akaimba wimbo namba 300, kama siku 304, kitabu cha Mwimbieni Bwana.
Nitakupenda nguvu yangu, nitakupenda Mwokozi. Akawimba yuko mafungu 6, akawimba wote. Kumbe wakati anaimba watoto wake mmoja alikuwa anarekodi, akaurekodi wote. Ikatokea sasa bahati mbaya, baada ya wiki 2 ule mzee akafariki. Alipofariki sasa, siku ile tuna ibada ya mazishi. Wale watoto wake wakachukua ile sauti wakaweka kwenye amplifier machine. Alafu sasa jeneza limekaa hapo, speaker imekaa upande mmoja huku na speaker nyingine na imekaa hapo. Sasa wakaweka kwenye amplifier, ikaweka kwenye yale maspika makubwa. Si tukija kutoa heshima za mwisho ndo anaimba. Kwa hiyo unamuona, alafu nasikia sauti yake akiimba, nitakupenda nguvu yako. Akaimba mabeti yote pi. Yaani watu walilia, watu walichoka. Maana na yule mzee, kama mnamfahamu mzee Philemon, wanaomfahamu wazee wakubwa, alikuwa ameishi Nengu, alafu amejenga pale Monduli. Ule mzee aliimba kwaya tangu alikuwa na miaka zaidi ya 60 akiimba kwaya. Maana aliimba mpaka kifo chake. Ndivyo nataka kusema, ninyi mnaoimba, imbeni kwa sababu mnamwimbia Mungu, si kwa sababu unataka kuonekana mbele ya watu. Imbeni kwa sababu mnataka kumtukuza Mungu. Imbeni kwa sababu mnataka kumtumikia Mungu. Haya mengine yote ni na kadhalika. Yaani na kadhalika, tafsiri yake haya mengine yote ni mengineo. Kupata utajiri, kupata fedha, kujulikana na watu, kuwa na nafasi kubwa, kuwa na jina kubwa, hiyo ni na kadhalika. Lakini la kwanza, na Biblia inasema hivi, msifurahi kwa sababu watu wanawafurahia. Msifurahi kwa sababu watu wanawashangilia. Msifurahi kwa sababu watu wanajikusanya mbele yenu. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi nyimbo mtakapoimba kwa akili, mkiziimba kwa akili na kwa roho, nyewe waimbaji, basi hizo nyimbo zitakuwa na nguvu ya kutoa mapepo na kinyamkera na maruani katikati ya maisha ya watu. Mkiimba kwa roho, kila hadi mkiimba kwa roho, hata kuna watu mapepo, watu kama kuna waganga hapa, kuna madawa hapo, yananyamaza kimya, yanafyetuka. Kwa sababu mnaimba kwa roho na mnaimba kwa nguvu na mnaimba kwa akili kutoka kwa Bwana Yesu. Na nyimbo zitakazo zikiimbwa, watu waanze kutetemeka, mapepo yatetemeke, mashetani akimbie. Ndio tafsiri ya kumwimbia Bwana. Bwana asifiwe. Hii flash imebeba nyimbo ambazo tunazizindua leo. Nyimbo hizi zimetungwa na muimbaji Stephano. Tunaomba Mungu nyimbo hizi zikawe baraka katika jamii yetu. Nyimbo hizi zikawe baraka kwa familia yetu. Zikawe baraka katika kijiji cha Olarashi na vijiji vingine vyote na Tanzania na ulimwenguni mote. Nyimbo hizi na hizi nyimbo sisipate nafasi ya kuchuja, sisichuje. Zitakapokuwa zinaimbwa, nyimbo hizi zikawe mpya kila siku. Kila siku zikawe mpya. Hizi nyimbo ambazo ziko hapa, hizi nyimbo ambazo ziko hapa zikapate nafasi ya kuwagusa watu. Na nyimbo zitakaposikilizwa kwenye TV, kwenye simu, zikawekwa kwenye television, hizi nyimbo zikaguse Watanzania, zikaguse wanadamu wote. Na sauti hizi zikawe sauti tamu katika mioyo ya kila mwanadamu. Na wachawi watakaposikia, na waganga watakaposikia, na wezi watakaposikia, na majambazi watakaposikia, na wavivu watakaposikia, na wambea watakaposikia, na wazururaji watakaposikia, na wambea watakaposikia, wakapate kuguswa na nyimbo hizi, wakakutane na sauti ya Mungu, nao wakageuke, wakamwamini na kumtegemea Yesu. Tuombe. Baba, katika jina lako, asante kwa sababu tunazindua nyimbo hizi za mtumishi wako, mwimbaji wako Stephano. Bwana Yesu, angalia kusanyiko hili. Tunaomba Bwana kusanyiko hili likawe shuhuda kamili kwa ajili ya nyimbo hizi. Bwana Yesu, Nyimbo hizi zitakaposikilizwa na kila mtu zikafanya mabadiliko katikati ya maisha yake, zikafanya mabadiliko katika maboma yetu, zikafanya mabadiliko katika shughuli zetu za kila siku, zikawe baraka katika familia zetu, zikawe nyimbo zenye kuturudisha na kutufanya upya maisha yetu. Bwana, asante na kusihi hata waimbaji wote waliokusanyika hapa. Bwana Yesu, endelea kuwapa hekima, uwape nguvu, uwape uwezo, wawezeshe kwa namna mbalimbali wakapate zaidi kukutumikia. Bwana Yesu, ninakataa roho ya kujiinua katikati yao katika jina lako Yesu Kristo. Asitokee mwimbaji aina yoyote atakayejiinua Bwana Yesu atakaposifiwa. Kila mwimbaji akapate roho ya unyenyekevu, akapate roho ya kunyenyekea, naam, kama Bwana wetu Yesu Kristo aliponyenyekea hata mbele ya msalaba. Bwana Yesu, waimbaji hawa wakapate roho ya unyenyekevu. Watakapoitwa hata na mtoto waitike, watakapotumwa waende, si kwa ajili ya kupata fedha tu, lakini kwa ajili ya kukutumikia wewe Bwana. Bwana Yesu, roho ya biashara itoke katika jina lako Yesu Kristo. Roho ya kujiinua na ikemea katika jina lako Yesu Kristo. Roho ya kujigamba na ikemea, roho ya kiburi na ikemea katika jina lako Yesu Kristo. Waimbaji hawa Bwana Yesu, kipaji chao kikawe kipaji chenye baraka, wakasaidiane, wakashirikiane, wakanyenyekeane katika jina lako Yesu Kristo. Ninaomba haya yote kupitia jina la Bwana wako mpendwa Yesu Kristo, aishiye na kumiliki siku zote za maisha yetu. Basi ninazindua nyimbo hizi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Toosho ngululu.
Haish. Olelek ambere lotadewuo, oitadewuo Yesu tenkiyang'et sinyati. Amen. Papa lai tanapaki nanu tenkoriong ino. Papa lai tanapaki nanu tenkoriong ino. Papa lai tanapaki peyie kijut irkiyo. Papa lai tanapaki nanu tenkoriong ino. Papa lai tanapaki nanu tenkoriong ino. Papa lai tanapaki nanu tenkoriong ino. Papa lai tanapaki peyie kijut irkiyo. Papa lai tanapaki nanu tenkoriong ino. Papa lai Yesu kumo nanu Papa lai irmang'ati lainei latamanaita atamanaita nanu Papa lai Yesu tontopaki mpapa nalau eng'udi ino. Papa lai nchooki eng'udi namirie mang'ati amatamanaita nanu tooncho pookin. Papa lai nchooki eng'udi namirie siake ninche amu kanyaita ninche nkoitoi ainei pookin. Papa lai tanapaki nanu tenkoriong ino. Papa lai tanapaki nanu tenkoriong ino. Papa lai tanapaki peyie kijut irkiyo. Papa lai tanapaki nanu Negolu nelo asakurisho ninye tiatua enakop. Papa lai atasayia ntadou enkima ino naari pooki ng'ae loosita ng'or tenkop amu baino ninche lalashera ninche neshirakino ninche lalema tenakop era lalashera neshirakino ninche remeta tenakop. Papa lai atasayia koung'urie yiok. Oh Baba, Hallelujah. Oh yes, Hallelujah. Yeah, yes, oh Baba, yeah. Hallelujah. Oh yes, Hallelujah. Sio.
Mchungaji Seti ameyamaliza niliye nayo. Waimbaji wote naombeni mshike maneno ambaye Mchungaji Seti ameziongea. Hakika kama ingekuwa hivi wote tungekuwa kanisani. Mchungaji Seti ameongea neno kwamba imba, usifikiri mambo mawili, embu simamia neno la Mungu. Stefano, nakurudia wewe kama kijana wangu. Hawa watu wote waliokuzunguka, naona kila ukisimama unasononeka. Usisononeke kaka. Anayetaja neno la Mungu sana sana hupigwa mawe. Pole. Anayetaja neno la Mungu hupigwa mawe. Naona ukisononeka, usisononeke. Hakuna tamasha iliyotolewa kama hii yenye watoto wadogo sana. Kama utayaheshimu ya Seti, utaenda mbele sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mayiolo kaka nashukuru sana.
Una furaha sana.
Kaishukuru iltung'anak pookin, wageni rasmi na MC kutoka Engaruka.
Ma DJ.
Nashukuru sana wito wako. Nashukuru sana waimbaji. Oosi laikenak loompesai. Oosi iltung'anak pookin looetuo, kajoki ntae ashe, ashe oleng, metamayiana ntae Enkai. Ololo irmurran lolaji lang. Eilepie duo nkaik inji.
Ayubu nione, Ayubu njoo, Ayubu njoo.
Eilepie duo oshi nkaik inji lewa lolaji lang. Oh, Mungu awabariki. Nanu taa apa ilo. Naa ore tesoto oontoyie maalauni, tiatua osinkolioitin loontoyie maalauni, kake ore taata nchi natua Yesu aiperiperare.
Tejo shida.
Meisisi Enkai, meisisi Enkai, lakini tuko pamoja. Teneji tuko pamoja, teneji ha atii tenebo. Naishopoki namuka nkejek. Naisisi Bwana asifiwe.
Amen.
Akajoki taaduo ashe Enkai enashe ena ayioni ai naitwa Stefano amu kitok iwuejitin naimayie naleng, etupukunye ormegut kitok naleng. Naa kaishukuru ake Enkai ajoki ashe naleng amu iyie nikintashekio peitashe. Najoki ake ashe Enkai ena siai nitaasa netabayie, naa kajoki ake ashe Enkai amu iyie naitabayie pookin.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Emmanuel Lazaro Molel, mzaliwa wa Olarash. Kijana huyu Stefano alipitia changamoto nyingi sana. Aliugua, tukampeleka hospitalini tukiwa tumeshikiana na babake, akawa amenipigia simu babake nimsaidie. Nikampeleka hospitali akapimwa, akaonekana kama anaumwa na figo. Baadaye tukahangaika hivyo, kila hospitali tumempeleka hospitali ya wilaya ya Monduli, hospitali kubwa. Tukampeleka hospitali ya Kona S. Kila tukimpeleka hospitali yoyote, majibu hamna ambayo ni mazuri. Ikabidi nimlete mimi mwenyewe kwa kumueleza tu yeye mwenyewe, nimlete kanisani hapa. Nikamletea mtumishi ambaye yuko hapa, Mwinjilisti Zakaria, akamuombea. Baada ya kumuombea kweli akapata nafuu.
Kipindi hiyo bado ni mpagani, wazazi wake wote ni wapagani mpaka sasa hivi. Baadaye alivyoendelea kuombewa, akaendelea kupata nafuu zaidi. Kweli akawa kimbilio lake sana sana, kila akipata shida yoyote ananikimbilia mimi. Ikabidi kweli tukawa tulivyompeleka tulimleta kanisani hapa, tukamwambia utakubali kubatizwa? Baba akaniambia baba, mpaka nimuone baba. Baba yake kipindi hiyo yuko Kenya. Nikamwambia hebu nimuone baba yako mkubwa. Babake mkubwa akasikubali kusema tumpeleke Mount Meru ili akapigwe operation. Baadaye nikamshauri baba yake, nikamwambia tusimpeleke huko. Hebu tumpeleke mtoto kwenye maombi zaidi. Maombi ndio itakayefaa, itakayetusaidia. Kweli akakubali, akapelekwa kwenye maombi. Kijana kweli akaendelea kupata nafuu, baadaye akaja akaokoka, akampenda Yesu. Kweli akaja akabatizwa kanisa hii la KKT. Ndio Mungu akamuinua. Alivyookoka Mungu akamuinua, akaanza na nyimbo zake. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Kwa majina naitwa Abeli Laiza, ni mshereheshaji kwa jina lingine la linalojulikana ni maarufu MC Abeli Laiza. Tuko kwenye sherehe ya uzinduzi wa album ya kijana wetu, rafiki yetu Stefano, maeneo ya huku Monduli Arash. Tumekuja kumshika mkono na kumsapoti kwa kazi yake nzuri ya kumtukuza Mungu, na kufikia hapo bila shaka Mungu ameonekana akitenda jambo. Ni washauri, ni wasihi wale wapendwa na wale wanaopendezwa na kazi yake, basi tu subscribe na pamoja na kucomment na kulike, kwani itakuwa ndipo kazi yake itakuwa imeenda mbali zaidi. Niwakaribishe nyie wote ambao mmepata kuiona na kufurahiwa, lakini pia zaidi tumuunge mkono pale ambapo atahitaji msaada kwa ajili ya kwenda hatua nyingine ya hapa sasa alipo. Asante.
Bwana asifiwe sana. Misi Enkai ang. Kairoroki taata tenkarna e Yesu Irmaasai lang pookin. Kwa majina naitwa Simo Loshie, muimbaji wa nyimbo za Injili na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ore Irmaasai lang pookin lai teniyieu nekisujaki naa tijing'a YouTube, tisira tu Simo Loshie naa kidolakini usisahau kulike na comment. Bwana Yesu asifiwe. Kigira taata atii huku Tarashi huku Monduli. Bwana asifiwe sana. Kigira atii uzinduzi olalashe lang Stefano Torongei. Nekincho Enkai enashe amu kitadua ninye ereto yiok. Bwana asifiwe sana. Amu etejo ororei le Nkai ore pooki ng'ae oton tiatua Enkai naa lasima peedol Enkai. Misi Enkai. Kwa hiyo ajoki iltung'anak lo pookin Mungu awabariki sana.
Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.